In former President Uhuru Kenyatta's last appearance in a church service outside Mount Kenya region, he was firm and categorical to the people of Mwingi in Kitui County that he will never abandon his clarion call for a united Kenya.
Asante. Eh. Habari yako mami? Eh?
So I propose, Yes, I propose we move to church.
Likewise.
Okay. Everybody amekuja ku atapata hivi. Weka hiyo straight. No, if you don't plan it.
Fantastic. Langu ni kuwauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja. Tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma na nchi yetu iko na amani. Na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye unaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we lead. That we will not engage ourselves in negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. And that is why God has given you that opportunity to lead, to be of use to your fellow citizen, to your fellow human being. And you cannot do that if you are not united.
Kenyatta also urged leaders to continue supporting God's work through building churches. However, it's just last month, leaders allied to President William Ruto, led by Kapseret MP Oscar Sudi, castigated Deputy President Rigathi Gachagua for trying to stop them from what they termed as moving around the country, doing church harambees.
Wakati huu naomba tuketi.
Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Welcome, Your Excellency, the former Vice President of the Republic of Kenya, Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Welcome, Your Excellency, the Governor of Machakos County, Madam Wavinya Ndeti. Mambo ni sawa tukiwa na mama. Welcome, Senator of Kitui County, our brother Enoch Kihio. Welcome, my brother, Honorable Eugene.
Honorable Muriuki, karibu sana. Asante. Asante. Sasa tauliza Pastor Joseph Manzi aweze kuja kuomba kwa sababu ya sadaka.
Are here with us. We thank you, God, for great saints who are here to our offering this day, this hour. We thank you, Lord, and we bless you. May your presence be with us. Thank you for your grace, which is sufficient. We thank you for this great day, great day. We have been guests have been called here to pray for the offering so that we can give our
Muhimu sana katika Kitui County kwa sababu tumetembelewa.
Finish. May God bless you. Welcome, choir. Thank you.
So I propose that Yes, I propose we move to church.
Likewise.
Okay. Everybody amekuja tu atapata hii. Weka hiyo straight. No, if you don't plan it.
Mimi nimekuja siku ya leo kuungana pamoja nanyi kwa mwaliko wa ndugu yangu, ndugu Steve, ambaye aliniambia ya kwamba nani tumekuwa tukipanga for a while ya kwamba angependa tuje pamoja, tushirikiane pamoja, kanisa ambaye vile tumesikia alikuwa mwanzilishi wa hili kanisa, na nikasema mimi niko tayari kuja sasa tusukume pamoja na yeye, marafiki hawa wetu wote ambao wamefika na wengine ambao wametutuma, tuungane na wananchi wa Mwingi kuona ya kwamba tumemaliza hii nyumba ya Mungu hapa Mwingi, ambayo itakuwa kama taa ya kumsifu Mungu wetu, kanisa kubwa na safi. Ningependa kumshukuru mjumbe wenu kwa sababu kweli nimeona wewe kweli ni architect hatari. Takuja kutujengea huko Gatundu pia, hata huko tuwe na nyumba kama hii. Na sisi tujigambe huko pia. Vile Bishop amesema, hii sio safari yangu ya kwanza kuja katika hii kiwanja ya kanisa hili. Kunaye wakati ambapo nilikuwa nimetembea hapa nikiwa rais kwa shughuli tofauti tofauti, na wakanialika ile kanisa ingine pale, na tukakuja baada ya shughuli tulikuwa naye, tukashirikiana pamoja, tukaomba pamoja. Na nataka kushukuru kwa sababu maombi yalifika na tukafanikiwa na yale ambayo tulikuwa tunaombea. Asante sana. Kwa hivyo hiyo ni sababu mbili yangu kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Asante.
So I propose Yes, I propose we move to church.
Likewise.
Okay.
Kuja tu atapata hivi. Kuna mahali nyingi pale. Weka hiyo straight. No, if you don't plan it.
Fantastic. Langu ni kuwauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja. Tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya kidini, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma na nchi yetu iko na amani. Na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tamaa yetu ya uongozi itazidi shida ya mwananchi ambaye unaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. If we are being led by the spirit of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for what we can do for the people that we lead. That we will not engage ourselves in negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. And that is why God has given you that opportunity to lead, to be of use to your fellow citizen, to your fellow human being. And you cannot do that if you are not united.